Kuconvert au kureplicate kile walichokuwa wanakifanya hapa ndani wakipeleke kwenye mashindano ya kimataifa. That's the biggest challenge wanayo. Sawa. Otherwise hata hii kushinda kwao, yani kucheza kwao mechi 41 40 ngapi bila kufungwa, alafu wakienda kushindwa kucheza group stage, kila mtu ataanza kudoubt kwamba sasa hapa ndani mnashindaje? Sawa, kwa sababu mashindano ya kimataifa kidogo kuna vitu vya kuangalia vingi, sio? Kwa hiyo wana hiyo challenge na kila mtu wa Young Africa, kuanzia wachezaji, viongozi, bench la ufundi, mashabiki. Kwa sababu ya performance ile ya Simba ya miaka kadhaa, wanatamani zaidi kwenda kwenye group stage and wanaweza kufanya hivyo.
Shukrani sana kwa Tuisila Kisinda hii leo katika mchezo wa Young African dhidi ya Ruvu Shooting.
Kuna kazi ya kufanya kwa sababu Tuisila ni football is a running game. Mtu anaweza kuona huyu anakimbia tu, anakimbia sana. Yes, football is a running game. Ukishakuwa na uwezo wa kukimbia, unaweza kuweka mpira pale, wewe uweze, akifika yeye anakwenda, kwa anaweza kusababishia mazuri kwenye timu yako, lakini matatizo kwenye timu nyingine, kwa sababu tunakumbuka wakati fulani watu wamesahau sahau kidogo. Msuva leo anaonekana star, lakini Young Africa alikuwa anatukana wakati fulani. Watu wanaona huyu anakimbia tu, mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wanaona kama vile hamna kitu. Sawa, siku hayupo wanalalamika kwa sababu wanashindwa yani zile chances ambazo alikuwa anajitengenezea mwenyewe Msuva kwa sababu ya pace yake, kasi aliyokuwa nayo inakuwa haitokei. Sawa. Kwa hiyo I believe Tuisila ataweza kuongeza kitu leo. Na the way nilivyoiona Ruvu juzi, nilikuwa naangalia na Coast wanapocheza, spaces wanazoziacha between one player to the other, hasa kwenye back line, wakicheza vile walivyocheza na Coast leo, hapo Taifa kutakuwa na hatari. Wanaweza kupigwa mpaka goli 4-5, kwa sababu yani walikuwa wanashindwa kujua distances kati ya beki na beki, spaces zile. Na unajua kwenye mpira it's about space and time. Sawa, utilization ya hivi vitu viwili vinakufanya ubadilishe kabisa. Sawa, na kuna space ambayo watu wanaitaka mbele ya goalkeeper, nyuma ya mabeki kuna uwanda pale, kuna nafasi. Sawa, hiyo ndio space ambayo kila time watu wanajaribu kuitumia, kuitengeneza ili waitumie wafunge goli. Na nilivyokuwa waona Ruvu, na ni timu ambayo Ruvu wanatengeneza hizo nafasi, wanaacha hiyo space. Lakini pia kitu kingine ni watu ambao hawathamini kukaa na mpira. Wao wanaamini tu mpira bora ukaharibikie mbele. So ukiwapa timu ambao kuna more technical players kama Young Africa, watakuua, kwa sababu ni kama mimi na wewe tumeingia kwenye ugomvi, alafu kuna kisu hapa, mimi nachukua kisu nakupa wewe, sisi tutanichoma nacho nakufa. Ndio mpira ule, wewe si tunagombea huu mpira sana, wanaochukua na wapa wale, wakiwapa maana yake wanakuua tu. Kwa hiyo they need to be very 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 good, at least kufungwa hata magoli mawili, otherwise wanaweza wakachukua mvua, kwa jinsi nilivyowaona mimi wanacheza mechi ya mwisho.
Mwisho kabisa, kuna mtafaruku ambao unaendelea, tuweze kusema ni mtafaruku, lakini ubishani. Watu wanamlinganisha Fiston Kalala Mayele na vile ambavyo anafanya Moses Phiri. Utofauti wao uko wapi?
It's too early. Mapema sana. Mapema sana. Tunataka kwanza ligi na mechi ngapi? 4 sijui. It's too early.
Kwa hizi raundi nne ambazo tuliziona, nani unampa nafasi ya kuibuka?
And not everybody is good. Mayele is good. Super striker Mayele. Sawa? Hakuna striker hapa tangu msimu uliopita mpaka huu. Compared to him. Alishindwa na George Mpole kwenye goli moja. Lakini huwezi kuniambia ukiweka Mpole na Mayele you can take Mpole. No, no, no. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini performance ya Mayele was super. Sio? Kwa hiyo he's a super striker msimu uliopita. Bahati mbaya hakuweza kuwa mfungaji bora na that happens. Sawa, unaweza kuwa unacheza vizuri lakini sio mfungaji bora. Lakini ukinichukulia wachezaji wawili eti Mayele na George Mpole uniwekee pale ukiniambia kwamba eti who is the better striker, mimi nitakwenda kwa Mayele. Sio? Huyu Phil is new kama, lakini anachokionyesha ni kitu kikubwa. Na kuna Simba wamejitengenezea kanani kao hivi. Huku unajua huku kusini mwa Afrika huku Zambia wapi unachukua wachezaji ambao bado wengine wabichi hawajawahi hata kuvuka kwenda labda mbali, labda tuseme kwenda South Africa au kwenda North Africa huko hawajawahi kwenda. Kwa bado wabichi wanakuja hapa, ana nguvu yake bado. Lakini sometimes unajua unachukua wachezaji kutoka West Africa ambao walishatembea wamechoka, au hata Congo washazunguka zunguka wamechoka kwa wanakuja. So ukimwangalia Phil anachokupa, I was in the stadium yesterday, nimeona. Na hata washabiki wa Simba wame change sasa hivi. Nafikiri mchezaji wanampenda kuliko mwingine ni Phil. Na haiji hivi hivi, inakuja kwa sababu ana deliver kiwanjani. Na angalia work rate yake, namna anavyo score, inawezekana yeye sio first striker, ni second striker, lakini ana uwezo wa kufunga. Second striker anakufungia karibia katika kila mechi.
Is good. So tumwache kwanza kwa sababu ni msimu wake mpya. You can't compare na Mayele ambaye tayari msimu uliopita alionyesha kitu, na huyu sasa they still have a long way to go. Wacha twende, tukifika raundi ya pili huko tutazungumza.
Shukrani sana. Shukrani sana mdau.
Huyu ni Mohamed Hussein Zimbwe, beki wa Simba Sports. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesaidia Simba kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu. Shabalala, unajisikiaje kupata ushindi kwanza dhidi ya Dodoma Jiji na Simba kuwa kileleni?
Kwanza niseme na mshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tulicheza game yetu vizuri na tunaweza kupata matokeo ya kikubwa. Tuliingia kwanza kwa kuwaheshimu Dodoma Jiji, tukitambua kwamba ni timu nzuri na katika game yao ya mwisho wameweza kupata matokeo, so tulitumaini kuwa haitakuwa game rahisi. Lazima tuingie kwa kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata point tatu.
Zimbwe, mara nyingi umecheza Simba kwa muda mrefu na mara nyingi umekuwa ukifundishwa sana na makocha wageni na sio wazawa, lakini kwa kipindi cha hapa mmekuwa mkifundishwa na kocha Juma Mgunda. Kwa jinsi kufundishwa na mzawa, na tofauti iko wapi kati ya kufundishwa na mzawa na mgeni?
Niseme tofauti haipo kubwa sana kwa sababu mafunzo ni yale yale. Lakini kikubwa kwa sababu kocha mzawa ina maana anakuwa na vitu niseme kwa sababu anatufahamu zaidi wachezaji wake wa nyumbani, kwa hiyo kuna vitu zaidi anakuwa anawapa ambavyo vinasaidia vizuri katika kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri uwanjani.
Shabalala, mwaka jana hamkufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Mwaka huu mnacheza dhidi ya Diagosto, ndio mechi inayofuata sasa hivi ya Simba. Kambini mnazungumza nini kuelekea mechi hii?
Kambini tunazungumza kwamba ni game muhimu ambayo tunaelekea kabla ya kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezo wa kwanza ambao tunaenda kucheza away, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tunaenda katika mchezo mgumu ambao tunataka tupate matokeo, kuhakikisha kwamba katika game yetu ya nyumbani ya marudiano pia tutapata matokeo ili tuweze kupata vizuri na kufuzu.
Kama wachezaji labda mmepata nafasi ya kuifuatilia Diagosto au na mwalimu labda amefuatilia amemwambia chochote kuhusu Diagosto?
Walimu wanafuatilia, hata sisi wachezaji pia mmoja mmoja nafikiri tunafuatilia. Kwa hiyo ni vizuri unapokwenda vitani lazima ujue mpinzani wako ana silaha aina gani. Kwa hiyo moja moja tunafuatilia, lakini kama timu pia tunaangalia wanavyocheza wakiwa nyumbani, lakini pia hata wakiwa away. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajipanga vizuri kuelekea katika game hiyo.
Zimbwe, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwaangusha sana kwenye mechi za kimataifa misimu ya nyuma ni kushinda away. Ndio kwenye mahesabu mnakuja mnapata changamoto hiyo kwenye zile alama. Safari hii mmejipangaje kama wachezaji ukiwa wewe ni nahodha msaidizi?
Nafikiri tumejipanga vizuri. Nafikiri kila siku zinavyozidi kwenda mpira unabadilika na unaweza ukajikuta unapoteza nyumbani lakini ukashinda away na ukafuzu. Kwa hiyo tunajipanga kwenda kushinda na nyumbani pia tuje tushinde ili tuweze kufuzu.
Matarajio ya wanasimba ni kuhakikisha timu yao inafika walau nusu fainali ama hata fainali. Mkiwa kama wachezaji, hamu kubwa kuhakikisha walau matarajio ya wanasimba yanafikia kulingana na kile ambacho wanakipata kutoka kwenu. Mnajilinda vipi dhidi ya hiki ambacho kinazungumzwa na wanasimba?
Kiu ya wanasimba ambayo wanayo ndio kiu ambayo tunayo sisi wachezaji. Nafikiri kikubwa ni tuendelee tu kuombeana dua, lakini sisi kama wachezaji wao bado tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.